Mambo vipi? Sasa leo na maswali machache tu ya kumuuliza huyu rafiki yangu huyu, tusikie anasemaje.
Ndio.
Sasa ndugu yangu,
Ndio baba.
Wewe tangia uzaliwe ushawahi kufa mara ngapi?
Ndio. Mimi upande wa kufa sijawahi kufa.
Amesema jamani, hajawahi kufa. Sasa nikuulize swali hilo ni la kwanza. Swali la pili,
Ndio.
Tangia uzaliwe
Ndio.
Ushawahi kutumika?
Kivipi?
Yaani hujawahi kutumika sehemu za siri?
Ndio.
Jamani, amesema ameshawahi kutumika zote.
Kivipi sasa?
Si una sehemu una sehemu za siri mara mbili.
Sehemu si
Sasa ndo nakuuliza, usicheke, ni kweli. Hata watazamaji nyinyi mnajua kabisa. Sasa umetumika zote ama?
Mimi nimewahi tumika sehemu moja.
Nyuma mbele?
Sehemu zote mbili nimewahi tumika, zote zimewahi tumika.
Mpaka sasa hivi zinatumika.
Hadi sasa hivi zinatumika.
Nikuuliza la tatu.
Uliza, mimi niko
Ila kwanza hilo la pili jamani, amesema sehemu zake za siri zote zishaitumika. Hapo kwenye comment hapo kweli mniambie kweli zinatumika, wewe zinatumika ama bado?
Zinatumika.
Tuambie ni kwa nini zinatumika.
Kwa sababu gani? Kwani sasa hivi ukitaka kwenda chooni kujisaidia upande wa mavi, unataka uende kukunia, si lazima hiyo sehemu eh?
Haja kubwa. Haja kubwa.
Haja kubwa. Si lazima uende hiyo sehemu ya asili ambayo ni upande wa nyuma, lazima utatumika.
Ehe, na upande
Na upande wa pili unatumikanga mara mbili. Ukweli mtusaidie hapo. Upande wa mwanaume una sehemu ya asili inatumika sehemu zote mbili au ni sehemu moja? Na upande wa ambao unatumika upande wa sehemu mara mbili ambao ni upande wa mbele.
Kwa hiyo zote zinatumika.
Ndio.
Jamani, mwenye ulikuwa hujui, yaani sehemu zote za asili zinatumika.